Huu ni ujumbe ambao umewekwa na Yericko Nyerere kwenda kwa Freeman Aikael Mbowe aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kabla ya Tundu Antipas Lissu ambaye kwa sasa inaonekana ameachana na siasa. Umeelewa vizuri, utakumbuka mara ya mwisho Mbowe alivyozungumza na Boni Yai. Kwa mujibu wa Boni Yai kwa interview ambayo ameifanya hivi majuzi, Boni Yai alisikika kwamba akisema Mbowe alimuaga kwamba kwa sasa anaenda kufanya biashara zake. Umeelewa vizuri, huku wengi wakisema kwamba Mbowe sasa hivi ameachana na siasa. Huu ni ujumbe ambao Yericko Nyerere ameupeleka kwa Mbowe kukiwa tunaelekea kubadilisha mwaka 2025 kwenda 2026. Yericko Nyerere ameandika: Baba wa siasa, baba wa hekima na busara, baba wa amani. Sisi vijana wako tunaamini kwamba ungekuwa bado kiongozi wa kisiasa, hakika Watanzania wasingeuawa tarehe 29 Oktoba 2025. Sisi vijana wako tunaamini kwamba ungekuwa kiongozi wa kisiasa, taifa lisingeingia katika mgogoro na mkwamo huo. Sisi vijana wako tunaamini Watanzania walifanya makosa kukukosa na taifa linajuta kukukosa. Sisi vijana wako tunakuombea uendelee kutulia, uendelee kulea wajukuu kama walivyotamani, iwe na ikawa. Endelea na maisha yako nje ya siasa. Wewe ni baraka. Wewe ni baraka muhimu ya taifa, uliyekuwa kiunganishi imara kati ya hasira ya umma na hekima ya taifa. Sasa taifa limepatikana, washindi wana hofu, wamekosa tumaini, majuto yako vinywani mwao. Endelea kuifaidi furaha ya dunia ukiwa nje ya siasa, baba. Wale vijana uliowaamini hata katika nyakati ngumu, wale vijana uliowafungulia dunia wakaitwa watu mbele za watu, wamekusaliti na wanaendelea kukudhalilisha mchana kweupe. Haujawahi kuwa na kisasi wala hujawahi kutufundisha visasi. Baba, ukimya wako ni adhabu kubwa kwa maadui zako. Tulio wema kwako tunafurahi tuonapo majibu ya karma. Sisi vijana wako uliotulea na kutufunda, tutakuenzi na kuilinda legacy yako daima. Wewe ni baba wa siasa na hekima za Nera Afrika. Heri ya mwaka mpya, akamtagi hapo Freeman Mbowe. Kwa hiyo ndo hivyo, ameweka hii hapa picha ambayo alikuwa amekaa hapa na Freeman Mbowe na akaandika ujumbe huo mzito kwelikweli. Yeye anasema kwamba Mbowe ni baba wa siasa, baba wa hekima na busara, lakini pia Mbowe ni baba wa amani. Okay, huyu anasema maneno mazito sana Mbowe, wewe ni kiongozi. Sasa hivi chama ulichokiacha kinapambana na wasanii mpaka aibu. Ukimya wako unawatesa. Okay, yeye amezungumza hivyo. Anasema wavivu wengi wa kufikiri huwa wanawaza kwamba wewe ni chawa ama kibaraka. Binafsi nakuelewa sana Great Singer, amemwambia Yericko Nyerere hapo. Okay, wanasema binafsi kama kijana ambaye ni sehemu ya taifa sijisikii kujuta kukosekana kwa Mbowe kwenye siasa. Zaidi najuta kwa nini hatukuamka mapema kumpumzisha kisiasa. Yeye amezungumza hivyo. Unasema aliyotokea tarehe 29 ni matokeo ya siasa zenu za udalali miaka yote mlioongoza chama. Kama sio siasa za udalali za Mbowe, pengine tungeshapata katiba mpya mapema sana na haya yasingetokea. Mlitengeneza chama dhaifu kiasi cha kukosa nguvu ya kuishurutisha serikali kwa mambo ya msingi. Yeye amezungumza hivyo. Unasema sawa. Unasema kwamba ndiye alokuwa anawapumbaza Watanzania waendelee kuishi utumwani. Maana yake unadhihirisha taarifa kuwa alikuwa dalali mkubwa. Okay, yeye amezungumza hivyo kwa upande wake. Unasema kwa maneno haya hata ukiambiwa okay, sawa. Huyu anasema angeendelea kuwa kiongozi sasa hivi angekuwa mjengoni Dodoma, kutuwakilisha wana Kigamboni. Yeye amezungumza Hivyo. Huyu anasema tulichelewa sana kujua na siku za majuto ni mjukuu jamaa. Okay, katufanya midoli for years da. Yamezungumza hivyo kwa kila mmoja amezungumza kwa upande wake, lakini hizo ni salamu za mwaka mpya ambazo Yericko Nyerere amemtumia Freeman Aikael Mbowe. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment.